Kwangu mimi sasa, athari hii ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano, umeme haupo nyumbani, hakuna, na mimi natakiwa niwahi nyumbani nikapike, lakini natakiwa nikafanye kazi zingine za ziada kwa sababu labda mimi nafanya kushauri jamii nje ya taaluma yangu ya kufundisha na kazi zingine kama hizo. Kwa hiyo nitakapowahi nyumbani kama hamna umeme, na umeme wenyewe ni kwa sababu mabwawa yamekauka, maji haya yanatembea kwa haraka yanarudi baharini badala ya kutembea kwa polepole mwaka mzima. Au kama maji hayapo, kuna mgao. Mimi mama ambaye ni mwanataaluma nalazimika kurudi nyumbani kwenda kuangalia huko nyumbani hali ikoje, usafi unafanyikaje, magonjwa na vitu kama hivyo, hakuna maji. Unaona sasa? Kwa hiyo athari zipo kwa kila mtu kwa jinsi yake. Sasa mwanamke anapokuwa sehemu ya maamuzi ya jinsi ya kuzuia hizo athari, anakuwa anatoa picha ya tofauti na vile mwanaume atakavyoitoa. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini ni muhimu mwanamke ashiriki ni kwa sababu mahitaji ya wanawake na wanaume hayafanani, japokuwa yanakamilishana. Kwa hiyo haina maana kwamba wanaume hawaathiriki, wanaathirika, lakini tofauti na mwanamke. Na unapokuja mwanamke hatuathiriki sote kwa jinsi sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana ushiriki wa mwanamke uzingatiwe katika kusaidia kupunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia. Niwaambie wanawake kwamba kuwa mwanamke sio udhaifu, wala kuwa mwanamke huonyeshi wanamke wako kwa kutishia wanaume. Sisi wanawake na wanaume tunahitajiana. Kwa hivyo wewe simama kwenye nafasi yako kama mwanamke, usijifanye mwanaume kwa sababu hutakuwa mwanaume. Unaona? Lakini una nafasi wewe kama mwanamke ukafanya vizuri kama mwanamke, na wanaume nao wakasimama kama wanaume wakafanya vizuri, sote kwa pamoja tukaijenga jamii iliyo imara inayohitajiana. Nitoe tu wito kwamba mtizamo wetu wa wanawake kushiriki kwenye mabadiliko ya tabia nchi na hata mambo mengine usije ukawa sababu ya kuvuruga tamaduni zetu.